Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Huyo Konde Boy bado sana.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe.
Unapompenda mtu inabidi utoe hisia zako.
Mbona una akili? Mbona una akili?
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
E bwana, hii sio kitu cha kushangaza, lakini ni hatua nzuri sana kwa Harmonize, itamsaidia sana. Kwa sababu lakini nasema kwamba sio kitu cha kushangaza kwa sababu ni kitu cha kawaida. Harmonize alivyoenda kufanya tour yake ile Marekani, ni kwamba amekutana na wasanii wengi sana. Kama unakumbuka, kuna mpaka tweet ya moja kati ya wasanii ambao walishawahi kufanya kazi na Drake, kama vile kuna jamaa anaitwa Lil Durk alisema kwamba ni msanii wa pekee sana ambaye ameshawahi kukutana naye, walionana naye. Kwa hiyo na Lil Wayne sasa hivi kwa jinsi alivyo ni kama legend. Kwa hiyo kufanya kazi na wasanii kama hao hususan wanataka vibe mpya sasa hivi, ndio maana tumeona wasanii wengi sana kutoka Marekani wanafanya kazi na wasanii kutoka Afrika kwa sababu wanataka ladha mpya katika mziki wao. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri sana kwa Harmonize, na Harmonize kufanya kitu kama hiki, watu wengi sana tulikuwa tuna expect kwamba atafanya hivyo kwa sababu nafasi hiyo anayo na huo ndio muda wake kama watu wanavyosema. Na pia vile vile ni kwamba ukiangalia kwa upande wa Harmonize game yake ilivyo, ameshashikaa sana kule Marekani na kuna wasanii kama vile nilikutajia kwamba wametokea kumkubali Harmonize. Kwa hiyo ukiachana na wakina Burna Boy, Wizkid, wakina Diamond na wengine, lakini sasa hivi Harmonize ana possibility kubwa sana kufanya vizuri kimataifa, na kwa msanii kama Lil Wayne legend atamfikisha mbali sana. Kwa hiyo hapo atawapiga goli la kisigino.
Eh bwana, kijana kutoka Tandahimba Chitoholi huko.
Ni maajabu, unaweza kusema kwamba ni miujiza vitu ambavyo anavifanya, lakini habari ndo hivyo jinsi ilivyo bwana. Bwana atafanya na sio Lil Wayne tu, nadhani kama akifanya na Lil Wayne of course watu watakuwa sasa macho yote atakuwa kwake. Kwa hiyo itakuwa ni wepesi sana kufanya na kazi na wasanii wengine kama wakina Migos sijui nani hao wanaofanya vizuri sasa hivi. Tumeona katika show kubwa sana huyu jamaa, kama iwapo kweli atafanikisha swala hili kama tulivyosikia kwamba kazi yake na Lil Wayne.
Yeah, nimeona watu wengi sana hasa mashabiki zake Harmonize wamejiuliza sana ama wametoa maoni mbalimbali kwenye ukurasa wa Instagram na kusema kwamba wengi walisema kwamba Harmonize atapotea. Sasa inakuwaje Harmonize inafika time anapasua anga kiasi hiki? Labda Harmonize ana kitu gani ambacho kinafanya Harmonize kuendelea kupenya mpaka anga za kimataifa kiasi hiki?
Harmonize bwana, siri ya Harmonize ambayo inaonekana sasa hivi, kwanza kabisa huyu jamaa anaimba Kiingereza. Umeona bwana?
Anachangia changia ngeri.
Yani hiyo ndo siri ambayo inamfanya Harmonize bwana score kimataifa, kwa sababu jamaa anachangia, anaimba sana Kiingereza. Tumeona ngoma nyingi sana anaimba kwa Kiingereza, anaimba vitu ambavyo vinaeleweka, vitu vina make sense. Kama ni kufanya starehe, anaimba starehe. Kama ni kuinspire, tunaona nyimbo nyingi sana Never Give Up. Nyimbo inawasaidia vijana. Never Give Up ukimwambia, kwa sababu kila mtu bwana ana shida. Awe mzungu awe mchina awe nani, lakini kama unaelewa tu Kiingereza ukisikia Never Give Up unaelewa kabisa kwamba hapa mashairi ya humu ndani lazima atakuwa amenyoka, yatani inspire, nitafika somewhere. Kwa hiyo bwana Harmonize ngoma kama hizo ndo zinazomfanya yeye afike mbali. Unakuta ana inspire vijana, pia vile vile anaimba kuhusiana na bata, vitu ambavyo wanavipenda, anaimba kuhusiana na vitu ambavyo yani vitu fulani hivi vya vijana, ule unyama unyamwezi wa hapa na pale. Yani vitu ambavyo Harmonize bwana anavifanya na watu wengi sana kiukweli wanapenda sana. Na hii ni mwanzo, kwa sababu pia huko mbele huyu kijana bwana Harmonize anakuja na balaa lingine zito.
Eh bwana.
Anakuja na album inaitwa Arizona. Na hiyo album ya Arizona bwana ni kwamba ataimba Kiingereza mwanzo mwisho, kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa Bongo. Sasa sikilizia huo moto utakapokuja kuwepo huko mbele.
Sasa bwana hapa Harmonize anapata connection kufanya ngoma na wasanii wa nje. Ni kwamba wasanii wengine hapa Bongo wamezoea kuimba ngoma kwa Kiswahili, yani lugha yetu ya taifa. Sasa hawa ambao wasanii wetu ambao wanaimba nyimbo za Kiswahili, sasa connection inakuwaje sasa kufanya collab na wasanii wakubwa huko?
Kwa hawa Bongo bwana wanafanya ngoma za Kiswahili, kwanza kabisa yani wajitoe, wajiexpose katika mataifa ya watu. Uende kama hivyo nje unafanya show, japokuwa huku watu wanakukatisha moyo sijui nini, lakini wewe komaa kama Harmonize anavyofanya. Kwa hiyo na wenyewe pia wanatakiwa wafanye hivyo, wajitoe.
Wafanye kazi, waende nje, watoe katika nyimbo zao pia, wasiimbe sana Kiswahili kwa sababu kuna wasanii wengi sana wako Nigeria wanaimba kwa Kiingereza, nyimbo za kawaida tu, mashairi sio magumu. Mtu kama Olamide anaimba tu pokoto pokoto, lakini watu wanapenda kutokana tu na kwamba anachanganya na maneno ya Kiingereza, lugha ambayo inajulikana duniani kote. Kwa hiyo hata wasanii wengine hapa Bongo bwana, watie sana maneno ya Kiingereza, wasiogope kusemwa kwamba wao wanavimba, sijui yeye anaimba sana Kiingereza, hatumuelewi, anajisikia bisho nini. Wewe tia Kiingereza, mambo yako yaende.
Sawa sawa. Bwana, bila shaka watazamaji watakuwa wameelewa na kusikia kile kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa. Labda watazamaji na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania watarajie kitu gani kwenye hii ngoma ya Harmonize na Lil Wayne kutoka Marekani?
Hiyo ngoma bwana, yani hapo hakuna, wasije wakategemea kwamba eti itakuwa ni inspirational, yani ya kuwatia watu moyo, hapana. Wasije wakafikiria kwamba hiyo ngoma inayotoka ya Harmonize na Lil Wayne wataimba labda eti nyimbo labda ya kumwimbia mama, hapana. Hiyo ni bata.
Bata.
Bata mwanzo mwisho. Yani hiyo ngoma wataimba kuhusiana na bata, kukooa kwingi. Atakooa sana humo ndani, mamoshi kama yote, lakini vibe litakuwa la hali ya juu. Nadhani hapo watakuwa wameshaelewa kwamba balaa linalokuja liko vipi, kwa sababu wewe mwenyewe unamuelewa Lil Wayne.
Yeah, Lil Wayne mzee wa kuchinja.
Akiingia humo sasa yuko na hawa watu kama na mtu mwenyewe kama Harmonize. Harmonize kaimba mpaka kwaya.
Bwana.
Harmonize kaimba kwaya, kaimba Mdumange Mchiliku. Harmonize huyo huyo bado taarabu. Sasa wewe anakutana na mtu kama Lil Wayne huyu hapa. Hebu fikiria hilo balaa litakalokuja kutokea hapa, sio mchezo.
Rapa kutoka Marekani Lil Wayne.
Balaa zito huyo Lil Wayne mwenyewe kavurugwa. Sasa aje kuimba na Harmonize ujue kabisa kwamba itakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo Watanzania wategemee vitu vizuri kutoka kwa msanii wao bwana Konde Boy.
Yeah. Labda ni nani ambaye anaweza akamfunika mwenzake hapa, kwa sababu miondoko ya mwanamuziki Lil Wayne kila mtu anaifahamu na miondoko ya Harmonize kila mtu anaifahamu. Labda ni nani ambaye anaweza akamfunika hapa? Hebu watazamaji na wao waweze kusikia labda tunachozungumza hapa. Ni nani anaweza kumfunika mwenzake kati ya Harmonize kutoka Tanzania na mwanamuziki Lil Wayne kutoka Marekani?
Kiukweli bwana, hapa kuhusu issue ya kumfunika mwenzie, hapa bwana kila mtu atamfunika mwenzie. Na maana gani? Maana yangu ni kwamba ni huyu Harmonize atamfunika mwenzie kwenye chorus. Kwenye harmony kama jina lake lilivyo. Yaani kuna sehemu fulani hivi, kuna hizi zile sehemu ambazo wanaumizaga. Jamaa anajua sana kulialia humo sehemu kama hizo.
Konde.
Huyo Konde Boy. Na Lil Wayne bwana, katika swala la kuflow na beat, najua tu kwamba Harmonize wataimba kwenye beat fulani hivi soft kwa ajili ya chorus, lakini kuna sehemu beat itachanganya, itakuja trap fulani hivi humo. Sasa ndipo ambapo Lil Wayne sasa atamfunika Harmonize sasa.
Bwana.
Yani humo ndo balaa. Sema sasa unyama tutauona kwenye video.
Kwenye video sasa.
Kwenye video ndo unyama utakapouona kwamba nani ni nani, nani ana balaa.
Sawa sawa.
Bwana.
Yes. Bwana mtazamaji, ni kwamba ni nafasi yako sasa. Hapo chini kuna nafasi hapo ya kuweza kuachia maoni yako. Maoni yako ni muhimu sana kwa sababu kitu ambacho mwanamuziki Harmonize anakwenda kutuletea ni kwamba yupo jikoni anaandaa ngoma moja kali sana na mwanamuziki mkubwa duniani Lil Wayne, mwanamuziki kutoka Marekani. Na tufahamu kwamba mwanamuziki Lil Wayne ni miongoni mwa wanamuziki ambao wamefanya kazi nyingi sana na wanamuziki kama Chris Brown, DJ Khaled, wakina wasanii wengi sana pale Marekani. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa sana kwa mwanamuziki Harmonize na Lil Wayne. Na mwaka jana Lil Wayne alimkataa mwanamuziki Diamondplatnumz Simba kwamba bwana, mimi kama Lil Wayne siwezi kufanya kazi na mwanamuziki Diamondplatnumz kwa sababu anaonekana bado mtoto mdogo sana. Hiyo ni kauli ambayo mwanamuziki Lil Wayne aliamua kuweka wazi kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz bado sana. Je, kauli ya Lil Wayne ni kweli kusema kwamba Diamond bado sana na kumkubali Harmonize? Maoni yako hapo chini ni muhimu sana. Na hii ni PTV Tanzania. Unaweza kubonyeza chini ya maandishi mekundu ili mambo yaweze kwenda sawa.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Huyo Konde Boy bado sana.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe.
Unapompenda mtu inabidi utoe hisia zako.
Mbona una akili? Mbona una akili?
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.